Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tunakutafuta tumekutana kwa zote ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo, Shilole pamoja na mtoto wa Shilole ambaye anaitwa Joyce. Sasa Joyce bana amekuwa katika watoto ambao wamekuwa wakisifiwa sana kwamba mwanadada Shilole amejitahidi sana katika malezi, basi ni watoto wake. Yaani watoto wa Shilole wamekuwa ni watoto ambao wanakuwa wanaonekana kwenye kipindi tu cha matukio maalum. Aidha matokeo yametoka, umefaulu, wametoka step moja kwenda step nyingine ya kishule, au kuna siku yao au ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa, basi utaona wale watoto wanapostiwa. Lakini masuala ya mitandao ni kama vile mwanadada Shilole ameweza kuyadhibiti kabisa, na hawa watoto hawapo kwenye mitandao ya kijamii, yani wapo kimya kabisa. Sasa Baba Levo bana amekuja amemposti by the way, akijaribu kumsii, anatoa usia, anamsii kwamba jamani, hivi usia ndo ile kama vile maneno ya mwisho, lakini anamsihi kwamba jamani, wewe Joyce awe makini sana, asije akawa kama wale mabinti wengine ambao wanaharibikiwa bado mapema sana. Na mara nyingi tunapokuja kwenye swala la kuharibikiwa mtoto, kwamba mtoto ameharibika, mtoto asitaka haribika, watu wengi wanakuwa wanachukua kama Paula kama reference kwamba Paula ni mtoto ambaye aliweza kulelewa kwa mambo ya mitandao, akaachia uhuru wa kufanya kila kitu, na mwisho wa siku yametokea kutokea. Kila mmoja sivyo anamzungumzia Paula kwa mabaya, Paula yuko hivi, Paula ni mdangaji, Paula ni, lakini ukuta hafanyi hizo mambo. Unajikuta hawa watoto ambao hawako kwenye mitandao ya kijamii, watoto wengi tu ambao tunaishi nao mitaani, wengine ni watoto mastaa, hawapo kwenye mitandao ya kijamii, lakini tabia zao zinakuwa ni za moto kweli kweli. Sitaki kuamini kwamba eti kwa sababu ya mitandao ya kijamii ndio zitakufanya wewe uonekane unapenda sana wanaume au unapenda sana wanawake. Hapana, ni nature ya mtu pia. Kuna watu ambao kwenye mitandao ya kijamii kitambo sana, lakini tabia zao bado ziko pale pale constant, hawajabadilika na wamejituliza. Wanaingia kwenye mitandao ya kijamii kujifunza baadhi ya vitu na kuenjoy tu na kurefresh mind, maisha yanakuwa yameendelea kama kawaida. Baba Levo ameweza kuposti hiyo picha ya mtoto wa Shilole, na akaja kusema kwamba happy birthday mtoto wa official Shilole Joyce, umekuwa sasa, tuliza kichwa chako, epuka neno mizagamuo, na kuomba sana, epuka neno mizagamuo. Huyo ni anko anatoa cha moyoni, anatoa la moyoni kwamba jamani, umekuwa sasa hivi Joyce, lakini naomba sasa uepuke neno mizagamuo, vinginevyo utakuwa unajipoteza wewe mwenyewe ndapo utaiweka mbele hiyo mizagamuo. Shilole akaja akamwambia Baba Levo kwamba mjomba ni mama, usia ameupata. Mjomba ni mama na usia atakuwa ameupata. Huyu hapa akaja akamwambia kwamba mjomba ni kibaka. Wasikwamba Baba Levo mtagi Asia tafadhali, siendi Muhimbili tena, naenda kwa Shilole kula kisinia kimoja hivi, maana huyu mtoto ni wa moto kweli kweli. Na sio kwamba na aushike usia, maana kupambana na vichwa vya wanaume ni vikali kweli kweli. Mama mzazi, naomba unikabidhi mimi mwanao, sitamharibia maisha. Hatuna natuma sasa hivi nauli aje mtoto nikae naye, yuko vizuri sana. Kumbe Shilole una mtoto mzuri hivi, hata msemi jamani. Wasema japo tuko bize na mambo ya Muhimbili, lakini hii imeenda kwa kweli. Shilole huyu mtoto yuko safi kabisa. Wasema ukishakuwa mwanamke mizagamuo lazima tu hapo, tumuombee akazagamuliwe kistaarabu, lakini kuzagamuliwa ni lazima, iko pale pale Baba Levo. Wasema umesahau kumuhusia asimfollow Gigy Money pia, maana Gigy Money atamharibu, atamharibu kweli kweli. Lakini siku hizi bana, unaweza ukamuonya mtoto wako, lakini kumbe yeye unakuta ana simu kubwa tu, ana smartphone, anatumiaga kisirisiri kule, akitaka kuondoka anaipata rafiki yake, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mambo yote anakuwa anayaona. Wanaume punguzeni kutumia mkongo jamani, sisi ulishakatazwa na serikali, hamsikii jamani. Wase kwamba mtagi huyu mtoto tumjue Baba Levo. Wase kwamba Rayvanny asije akamuona, maana juzi akamwibia Paula bikira yake. Leo hii tena akimwona na huyu mtoto, basi bikira huyu binti imetembea. Ngoja Paula amuone amuombe urafiki, ndio utajua Kuzagamuana kupo au hakupo? Tunaomba mtagi basi jamani, Rayvanny amuone au mwenye namba ya huyu binti amtumie Rayvanny, maana yule ndo mlezi wa hao watoto. Wasa kwamba huyu ndio bikira sasa jamani, ila sio wale kina Abichami. Wasema kwa utaki na yeye apate utamu jamani, hemu acheni mtoto wa watu enjoy. Wasema kwamba ulichokisema, ulichokosea ni kuposti, ulichokosea ni kuposti. Wasema kwamba kashakuwa mkubwa huyo jamani, wewe unataka aishije bila mizagamuo Baba Levo. Wasema kwamba vitu apendavyo Vanny Boy sasa ndo hivi. Kwa Vanny Boy ameshaonekana ni mtu ambaye anapenda watoto wadogo, watoto ambao anaweza akawazagamua akawatolea bikira zao. Mjomba naye ni mama japo anaziwa moja. Wasi kwamba mzagamuo lazima, kwani wewe huzagamui? Mwacheni mtoto wa watu naye apate raha jamani, kwa sababu tumepewa bure, lazima pia tunagawa bure. Mwacheni mtoto naye aenjoy kama nyie ambavyo huwa mnaenjoy. Wasi kwamba ni kweli, mwambie kina Diamond wapo wanamwangalia waje wamzagamue. Wasi kwamba epuka neno mzagamuo, nimecheka kweli kweli. Nimecheka Baba Levo eti aepuke neno mzagamuo. Wasi kwamba acha watu wamzagamue tu jamani, sio shida zetu. Kwani shida ni nini? Akizagamuliwa unaumia nini wewe? Kwa mfano Baba Levo, mtoto sio wa kwako, acha zagamuliwe. Sasa kwamba kweli Shilole anajua kutunza watoto jamani, mtoto mpaka amekuwa hivi. Hata nilikuwa sijui kama Shilole ana mtoto, anao wengine tu, sio huyo, anaye mwingine pia ni mkubwa pia hivyo hivyo. Lakini sijajua kama huyo ndo wa kwanza au ni wa pili, lakini ana watoto ambao wa kike ambao wanafatana fatana, wana umri sawa. Kwa sasa hapo si ushakumbusha hilo neno, atafute maana yake, ataenda kutafuta nini maana ya kuzagamua, na akishapata atataka jaribu, je, kuzagamua unapata kitu gani? Mbona pua ya Baba Levo jamani kubwa hivyo? Wasema ndo huo ndo ulikuweka mjini ujue. Kajala yeye na mwanae sasa hivi ni mwendo mizagamuo tu, wala hawajali chochote. Wasa mbona hujawahi kumposti Romis D kaka, acha ubaguzi. Wasa kwamba mizagamuo kwenda mbele. Safi, ushauri mzuri sana anko, uko vizuri kweli kweli. Basi mtagi roho yetu ilizike, tunataka tumjue zaidi huyu mtoto yupoje yupoje. Bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Tuna maoni gani? Wewe comment hapo chini ya lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye utokea makengele unagusa mara moja kwa taarifa na updates za kutosha. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogeza taarifa ambazo kila siku tunapita nazo. See you once you see me kwa taarifa nyingi zaidi. Usahau kulike na comments kila siku. Chao.